Ni nini ulichokibeba, nini kilichobadilishwa. Maisha yanabadilishwa. Wanaweza wasibadilishe jina lako, wanaweza wasibadilishe sura yako, lakini wakabadilisha maisha ulionayo, yakabadilishwa. Maisha yanabadilishwa. Ndoa yako inaweza ikabadilishwa, ukadhania unayo, kumbe ilishaondoka. Unaweza ukabadilishiwa maisha alafu ukakubali kukaa kwenye maisha yaliyobadilishwa. Lazima ukae. Ndio maana kwenye maombi tunamuuliza Mungu, hiki ni cha kwangu, hiki ni bora. Yeremia, hapo nimekutengeneza nakuja kufanya maombi. Anza kuangalia Yeremia, Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 19. Tunasoma hapa 19, tunaenda tusome kwa vituo, tutaishia 21.
Wafalme wa Kwanza 3:19.
Ndiyo.
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia.
Huyu mtoto, hiki ni kisa cha wanawake wawili makahaba. Waliishi nyumba moja, lakini mmoja alizaa, siku tatu zikapita na mwingine akafanyaje? Akazaa. Walikula sahani moja, walikaa sebule moja, walikaa kiti kimoja. Lakini mmoja mtoto wake usiku akafanyaje? Akafa. Sababu alifanyaje?
Alimlalia.
Alimlalia. Haleluya.
Amin.
Sasa kwa kuwa huyo alikufa, aliona afanyeje? Aliona mimi siwezi kukaa na maiti. Maiti nitaipeleka kwa mhusika. Anaweza kukaa na maiti. Mstari wa 20.
Akaondoka kati ya usiku.
Akaondoka kati ya usiku.
Akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu.
Akamuondoa yule mtoto wa mwenzake aliye hai ubavuni mwake.
Mimi mchakazi wako nilipokuwa usingizini.
Yeye alikuwa amelala, wengine wana usingizi wa kiroho. Wamelala hata maombi hawayajui, make wamelala. Watu wamelala. Na huyo alikuwa amelala amesinzia. Mtoto ameondoka. Sawa. Kuna watu wamelala, vitu vyao vimeondoka. Wamelala hata maombi hamna. Mwangalie tu mwenzako, tumsalimie. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie umelala hujalala. Amesemaje? Mwambie kwamba kama hujalala maombini unakujaga. Jibu atalipata. Alikuwa amelala, mtoto wake ameondoka. Haleluya. Yaani amelala, wanaondoa mtoto kifuani mwake. Halafu nini?
Akamweka kifuani pake na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Aliyekuwa amekufa huyu aliye hai akaondolewa. Halafu aliyekufa akawekwa kifuani pake. Unaona hiyo? Huyu ni rafiki yake. Ungeliwaona wanatembea, angesema hamna rafiki mwingine kama huyu. Ndio maana umpende mtu ila usimwamini.
Kabisa kabisa.
Nikisema hivyo nasema sasa mchungaji, watu tuache kuamini. Sasa kama na wanandoa tunawafungisha hapa, wanaapa, baadaye wanagombana, wewe ambayo haujafunga ndoa na mtu yoyote.
Hapo sasa.
Haleluya.
Amina.
Yule yule ambaye wamekaa pamoja aliona mimi make na urafiki ulishia pale. Amempelekea, ameondoa tu mtoto mzuri, ameweka maiti. Kuna watu wako hapa wameshabadilishiwa maisha na mikataba. Wameondolewa kwenye mifumo ya maisha, wameondolewa kwenye utaratibu wa kazi. Lakini mtu yupo. Tashangaa mtu unakaa na madeni mengine hujayala, lakini ulitaka ufanye kitu hiki, lakini umedumbukia nini? Kuna kitu ambapo tayari ulishawekewa kilichokufa. Sasa ukikaa lazima ukae ufikirie, haya maisha ni ya kwangu? Yaani hilo ni wewe tu, wala bila kumuuliza jirani yako.
Yawezekana umejaribu kujaribu, watu wanajitahidi, watu hawalali. Wakina Petero walivua samaki mpaka usiku kucha, maisha yamegoma.
Kucha. Mm.
Mpaka Yesu anasema, kamanda, peleka tena nyavu.
Mm.
Maanake kuna kitu Mungu alibadilisha pale.
Ndio.
Kuna kitu Yesu alibadilisha pale.
Ndio.
Kuna maisha Yesu alibadilisha hapo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kuna kitu alibadilisha.
Mm.
Akasema hapana, nenda rudisha nyavu kilindini. Akasema nitaenda mkuu. Maanake kuna kitu mtu, kwa kuwa hamjajua system ya mji, hamjajua system ya mji. Mji ni mzuri na wachawi wengi wako mjini, vijijini ni wachache.
Mm. Mm.
Wachawi wote wanakimbilia mjini, wanajua mjini ni msongamano wa watu.
Mm.
Sasa watu wana kazi moja, kuna watu wanafanya kazi kwa uchawi. Sasa wewe mtu wa Mungu, unajua kuna watu wamebaki na siri moja kwamba mimi ukimpokea Bwana umepokea vyote, hakuna kitakachoendelea. Uliza kwa nini wapendwa tunakuwa masikini sana? Sababu wamekoswa maombi. Watu wanabadilishiwa, anaanzisha kazi yoyote inakufa. Hapa kuna watu wameanzisha na tubiashara tumekufa.
Mm.
Tuliuliwa na nini? Yaani watu wameanzisha kila kitu, wameanzisha kila kitu, kuna mwingine kila analolianzisha linakufa.
Mm.
Kila analolipanga linakufa. Kila kijaribu hivi linakufa. Ni kwa nini? Alishaondolewa kwenye mfumo akawekewa kufa kufa. Kuna maiti kwenye mikono yake, kuna maiti kifuani. Kwenye ulimwengu wa roho usipojua unatembea na roho na vitu vilivyokufa. Wengine unaweza ukashangaa anakataliwa na mwanaume tu. Kama huyo kijana alikuwa anakataliwa na wanawake wote. Na baada ya maombi ndio sura yake ikabadilika. Na huyo alisema sura yake imefanyaje? Imebadilika. Kuna vitu, kuna mtu anakuja anaondoa kwako. Anaondoa alafu anakuwekea vilivyokufa. Kuna watu mpaka siri ya wafanyabiashara wengi wanalogana kwenye milango yao usiku. Chimba, anaondoa kitu kilicho hai, anaweka kilichokufa. Kwa hiyo wewe ukibahatiwa kuuza, haleluya. Ukibahatiwa kufanyaje?
Kuuza.
Huoni faida. Unauza vizuri lakini unakuta faida haipo na mtaji umekatika. Kuna watu wamebadilisha. Lakini nini? Nahitaji nikufanyie maombi. Hizo amina ni ndogo, mimi nafunga kipindi na kuacha.
21.
21.
Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu,
Alipoondoka asubuhi amnyonyeshe mtoto, kumbe amekufa.
kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana.
Sasa huyu mama hakukubaliana na kifo cha mtoto.
Mm.
Asubuhi ilibidi achunguze, huyu mtoto ndio niliyemzaa. Unaona hicho kitu?
Mm.
Sasa kuna kitu hapa lazima uchunguze maisha ulionayo.
Ndio.
Lazima uchunguze kwa nini.
Mm.
Amen.
Amina.
Usijiaminishe kwenye roho ya umasikini.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Jiaminishe, huu masikini nilionao ni wa kwangu.
Mhm.
Watu hawasemi amina. Chunguza maisha ulionayo.
Kabisa kabisa.
Chunguza maisha ya kiroho.
Mm.
Kwa nini ninaanguka anguka?
Mm.
Kuna watu wanaanguka anguka kama mapepo tu ya kifafa.
Mm.
Kesho ni Mkristo, kesho kutwa, kesho kutwa. Ni kwa nini? Kuna roho ulishabadilishiwa wewe. Lazima uchunguze maisha ulionayo.
Ndio.
Lazima uchunguze unavyoishi, unavyoenenda.
Mm.
Je, ndio maisha umewekewa? Huyo alipokuja kunyonyesha mtoto amekufa. Kama mwingine angelifanyaje? Angelianza mwano hapo hapo. Bwelelo, bwelelo, mtoto wangu amekufa, bwelelo. Huyu kabla ya bwelelo Alikaa akachunguza.
Mm. Ndio.
Usiwahi kugombana na tatizo, liangalie chanzo cha tatizo.
Kabisa.
Kwa nini naenda huku? Kwa nini mimi nimeokoka? Kwa nini sidumu kwenye wokovu? Kwa nini sifungi maombi? Kwa nini siwi na nguvu? Kwa nini sibarikiwi? Kwa nini sijengi? Kaa uangalie tatizo ni nini, chanzo ni nini?
Kabisa kabisa.
Je, hufanyi kazi? Kazi ninafanya. Je, kwa nini hubarikiwi? Kuna tatizo. Na ukilijua, njoo kwenye maombi hapa sasa. Tumwambie Mungu imetosha. Huyu sio maisha yake. Akaangalia, kumbe mtoto sio wa kwangu. Haleluya. Sasa sio wa kwangu. Kwa nini? Wako watu wawili tu chumbani. Wakaanza kugombana. Yule sasa alipomwambia kwamba huyu mtoto ni kama sio wa kwangu, ni wa kwako, akasema toka hapa, wewe umechanganyikiwa. Sio rafiki tena. Kuna mtu anaweza kukufanya mbaya. Ndio maana wewe kuna wakati mwingine unakaa, mwingine anakuzuia na kwenda kanisani, njoo nizikupe. Mnakaa kwenye mambo ya uongo tu, mnashindwa na ibada, mnashindwa kushuhudia, mnashindwa kusoma neno la Mungu. Kumbe kuna mwingine ameona kuna nguvu anatafuta kwa Mungu wako, kama waliomtafuta Danieli. Walisema Danieli halogeki mpaka kwa Mungu wake. Tufanyeje? Aache ibada, aache maombi. Naye alivyojua ili aache ibada na maombi, wamechochea, ndiye akasema hivi, jamani kumekucha. Ndio akaongeza spidi, anafungua malango yanakabili Yerusalemu, anapiga sala mara tatu. Kwa nini? Kwa siku. Hakuona kazi ya mshahara kwenye waziri wake, kazi yote aliona kwamba ni wakati umefika. Sasa kuna mtu amekubadilishia, utakosa amani mpaka unajua kuna mtu atakwepo hapa duniani wala mbinguni hataenda. Muulize mwenzako kwamba kwa nini? Umemuuliza? Sababu ana huzuni kuanzia maisha yake yote
Ndio.
mpaka anamaliza na huzuni. Kuna mtu alikuwa na huzuni, akiugua na huzuni, anataka kuvaa kanguo na huzuni, akitaka kula nyama na huzuni. Maana yake mpaka maisha yake yote anatamani kufa. Sasa je, huyu ataenda mbinguni? Huzuni mtu inamfanyisha kuwaza vibaya na mbele za Mungu.
Kabisa kabisa.
Lakini kwa nini maisha yanabadilishwa? Sasa kwenye maombi kuna maombi tafanya mafupi. Uanze kuona sasa. Uchunguze maisha ulionayo ni ya kwako. Jamani, haleluya. Punga mkono wako hivi. Mchapie Bwana makofi. Maisha ulionayo ni ya kwako? Hilo ndio swali. Nilipofundisha pengine wakaanza kufuatilia maisha. Wakaona, yani tena wengine wakaona sasa kama mchungaji, haya maisha sio ya kwangu. Lakini tulipoingia kwenye maombi, Mungu alichokifanya, Mungu alicho maajabu sana, watu wamefungwa. Yaani usione watu wanatembea, watu wamefungwa. Kwa hiyo kuna watu wamekubadilishia maisha. Huwezi ukafanya kitu chochote. Maana yake maisha ya kiroho na kimwili vinalindana. Maisha ya kiroho yako katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maisha ya mwili yanatokana kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Mtu anapokuloga kwenye ulimwengu wa roho akafunga maisha yako, matokeo yake yanakuja kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Mateso unaanza kuyapata kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Tunapoomba kwenye ulimwengu wa roho, Mungu unapobadilishiwa ukakaa mtu mwenyewe original yake, unaanza kuona unabadilika katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Unaanza kutembea kama mtu aliye sahihi. Amen.
Amen.
Ukianza kutembea unaanza kukutana na vita vikubwa. Amen. Kama mnakumbuka, tunaingia kwenye maombi ya harambee, tunamaliza wiki ya mwisho. Naomba Mungu akanikumbusha kwamba waambie wote watoke wakaombe nini? Ukuta. Sawa? Kwa kuna kitu mlikibadilisha kwenye harambee. Ndio maana harambee iliyofanyika ni kubwa kuliko zingine zote, ambayo haijawahi kupatikana milioni 19. Kesha haijawahi. Amen. Mpaka Watu wakasema hawa watu ni wa aina gani? Hawa watu wakibadilishwa na Mungu ni watu wazuri.
Amen.
Ni watu wa sahihi.
Amen.
Amen. Ni watu walio sahihi. Maana shetani anabadilisha maisha. Ukae maisha haya, usile nyama. Maana kula nyama ni sehemu ya Mungu. Mungu mwenyewe anakula nyama. Ukimuuliza Ibrahimu, Ibrahimu alitoa nyama akampa Mungu. Walikula watu wangapi? Watatu. Kipindi wanaenda Sodoma na Gomora, walibaki wangapi? Watatu. Alienda wapi? Wasingeliona, maana alikuwa ni Mungu mwenyewe, lakini kamsosi kanyama alikapiga pale. Huko sitaenda mpaka wanasema wa Biblia. Kwa hiyo kuna maisha yanabadilishwa, usikubali. Hujaona kitu tu. Kuna kitu unahangaika nacho, lakini Mungu ameshakubadilisha. Kifuani mwako hamna kitu, mikononi mwako hamna kitu. Maana wewe ni mtu. Uje umsifu Mungu, na Mungu ukimsifu anataka sadaka. Amen. Kuna mkutano unataka hela. Si mnaona huo? Bado kuna sindikiza injili. Na hivi sindikiza injili hapa ni kusema jamani, wana koma koma jambo letu. Unashuka 10,000, 5,000, 10,000, 20, sababu wale wahubiri waliokuja ni wakubwa. Ni wakubwa. Wahubiri wakubwa. Haleluya. Wanakuja hapo. Sawa. Na wanajua Ikomakoma. Ikomakoma nayo imefika mbali kwa ajili ya kwenye mitandao. Kwa hiyo Mungu anahitaji, Mungu unajua watu wanaondoa sifa yako kwenye mikono yako, sifa yako kwenye kazi, anakuachia Mungu, alafu unakuwa unapiga ile pambio, uninyang'anye vyote, uniachie Yesu. Imba basi. Si ndio wanapenda kuimba, uninyang'anye nini? Vyote uniachie Yesu. Utaasi.
Kabisa.
Utaasi. Wala huwezi kutembea na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mwingine akawa anaambiwa, unajua mchungaji bwana hafundishi mambo ya rohoni sana, anafundisha mambo ya hela. Huo ni ujinga ambayo hautatoka kichwani mpaka unaenda wapi?
Kweli kabisa.
Yaani mimi nikufundisha mambo ya rohoni yapi sasa? Wewe mtu mzima unapookoka acha dhambi.
Ndio.
Yaani mtu aokoke, mtu mzima ni mzinzi, mimi nimfanyeje? Apandacho mtu atavuna.
Kabisa kabisa.
Unachopanda utafanyaje?
Tavuna hicho hicho.
Tunaendana na watu ambayo wamebadilishwa maisha yao, wenye akili. Wakijenga kanisa itakuwa ni sifa kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Mlevi ana sifa gani?
Hana sifa yoyote ile.
Mtu lazima afike mahala anapotembea aonekane kama ameokoka. Si ndio mwalimu wangu?
Ndio.
Unatembea kama mfanyaje? Kuna mtu ataondoka duniani simu kama hii ya tachi, anasikia tu kwa jina.
Umeokoka.
Kuna simu ya nini?
Ni hatari.
Mwingine anasikia kwenda kutacha eti mbinguni. Ni ujinga. Vingi vitu vyote utavikuta mbinguni, hivi vyote mnavyovihangaikia, wewe jidanganye. Haleluya. Mchapie Bwana makofi na vigelegele. Ni lazima kubadilishwa. Kama umebebeshwa vitu, ni lazima kuwe na wakati. Wewe umeokoka, kuwe na wakati. Wewe kama mtu aliyofanyaje? Sio udharauliwe, mpaka udharauliwe na kwenye kitongoji. Ni aibu. Wewe kama mtu aliyeokoka. Amen. Wewe kama mtu aliyefanyaje?
Aliyeokoka.
Uvae kama mtu
Okoka.
aliyeokoka. Unafua na kufua, unaweka na manukato, unaenda kanisani. Hiyo sifa ya Biblia. Vitu wakikubadilishia utakaa, yaani ukiingia dukani vile vitenge vilivyokwisha kisipaya muda wake ya shilingi 7,000 vilikuwa tunaviuza 3,000, leo ni 7,000. Yalisha paukia mpaka kwenda kuyaosha, watumie nini ile nani za kubadilisha rangi zile. Buru. Unajua, acha malalamiko, uangalie ni nini kilichomo kifuani mwako. Haleluya. Vijana tulionao na wakina baba, ni wakati wa kujua maisha tulionao ya kiroho na nini na kimwili, tutoke kwenye enzi za kizamani. Baba alikufa hana hela, Sisi tulishalaaniwa. Nani amekulaani kama hujajilaani mwenyewe?
Hapo sasa.
Wewe Mungu amekuleta ubadilishe, ujenge kanisa na maisha yako yaende. Tunafungisha ndoa watu hapa wabadilike. Unapooa kazi hiyo imeisha. Ukikaa unaangalia watu wengine, maisha ya watu wengine, kuna wakati Mungu hata kuelewa. Amen. Kuna vitu tunahitaji vibadilishwe. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji Mungu mwambie mimi nahitaji unibadilishe hapa. Maisha yanatokana na Mungu.
Kabisa.
Maisha yanatokana na nani? Na Mungu. Hata mwaka jana nilianza kusema kwamba hatuwezi tukaishi kwenye kanisa watu hata viwanda vya mashine hawana. Unasimama na watu mamia wengi tu, unawahubiria wanashangilia, ukiwauliza mna miradi gani hawana. Ukiwauliza hata mashine za kusaga hawana.
Hawana.
Nikamsikia mjinga mmoja anahubiri sokoni, anasema hivi, leo sasa hivi uasi umeongezeka, watu wanaongeza nyumba za gesti, wanaongeza kumbi. Nikasema huyu naye ni mjinga kwa wajinga wengine.
Wengine.
Leo watu wanafunga ndoa, wanaenda ukumbini, waende wapi? Kama sisi warokole tumekuwa tumefungwa, vichwa vyetu vimeibiwa, tukawekewa vitu vilivyokufa. Tulitakiwa tuone watu wanajenga kumbi za kisasa na zenye uwezo.
Ndio.
Unabeba watu 1000, unajenga ukumbi, kioo mtupu, muziki wa kutosha. Ukiingia Mwanza ukumbi milioni 4-5. Halafu anakuambia wameongeza hivyo ili watu kuwasi. Ujinga.
Kabisa. Mjinga mkubwa.
Nyumba za kulala wageni wameongeza guest. Guest ni nyumba ya kulala wageni. Tukiingia Mwanza tunatafuta nyumba za kulala nini? Hata mtu anahubiri watu wameasi, yeye amebeba vilivyokufa kwenye kichwa chake.
Wageni. Chake.
Watu wanapaswa wajenge. Kungelikuwa na kumbi zingine hapo, kungelikuwa na kumbi ziko hapo, haziingii na pombe, halafu zimepambwa vizuri, wanaingia watu, tungelipata. Leo hii nabaki unaingia kwenye baa ukumbi, halafu baa. Siku moja unashangaa wanatupiana chupa, inapita inakuja imekutafuta wewe kwenye mdomo, meno ya sebuleni yote kwa yeye. Ulipigiwa wapi? Ukumbini. Tubadilike, si ndio? Nikasema viwanda vionekane, viwanda, lakini watu wengine, unajua mtu anasema mbinguni huwezi ukaenda na maisha magumu, utaasi hapa katikati,
Kabisa kabisa. Huku naalika mwenzake.
utaasi tu. Au nije niwaletee zile, ukipaka mafuta ni dhambi, lotion ni dhambi, kusuka ni dhambi, nini ni dhambi. Nazo naweza nikakufundisha mpaka ukaacha na kufanya biashara, halafu ukakosa hata na kula. Lazima tubadilike. Hakuna wewe ni nani, wewe ni bibi, lazima ubadilike, uweke na kitambaa, uweke na mafuta. Maisha ya kutembea na chawa kichwani hayo yapite. Haleluya. Vijana ni wakati wa kubadilika. Ukiona kijana habadiliki, amekalia kwenye mambo ya wanawake, huyo haitafilisika mpaka mbinguni, na jina lake halipo. Tunawategemea nyinyi, muwe na maisha, mjenge nyumba kama kuna kumbi za kisasa na miradi. Amen. Sio miradi tu, muwe na makosa ya yaani, kwa mfano kuwa na kanisa hili hatuna mkutano wa kununua posta. Yaani anakopa waamini 60,000. Tutabakiza michango kanisa, jamani, tuna mgeni 1,000 moja, tubadilike kwenye 1,000. Tubadilike. Haleluya. Tubadilike. Mungu akitubariki tubadilike.